Karibu sana Mheshimiwa Joho. Mombasa inaonekana kama sasa inaweza kuipita Nairobi kwa maambukizi mapya. Kwa nini maambukizi yanaongezeka sasa hivi?
Kwanza unajua kuna yale maeneo ambayo tumeyaona kwa mtizamo kwamba nambari zao zimeanza kupanda juu. Kwa mfano kuna maeneo inaitwa mji wa kale ama Old Town, Kibokoni, na tunashuku kwa vile ni mwezi wa Ramadhan na kwa kimila ama kidesturi tulikuwa kwa muda mrefu mwezi huu ukifika watu wanakuja kwa pamoja, wanakula pamoja, wanatembea pamoja, wanasali pamoja. So tunashuku pahali pakubwa kwamba sababu ya nambari hizi kuongezeka hasusan ni zile tabia particularly katika mwezi wa Ramadhani, na ambayo tunaiaddress sasa. Tunazungumza na watu waache kufikiria kama ni wakati wa kawaida. Lazima tubadilishe mienendo ambayo tulikuwa tunafanya awali kwa sababu ya kupigana vita dhidi ya ugonjwa wa corona. So tunashuku pahali pakubwa kwamba nambari zinaongezeka particularly in a certain area, sababu nambari for the last one week the numbers that are shooting up tumeona ni maeneo ya haya ya Old Town ambayo kuna Waswahili wengi wanaishi, Waislamu wengi wanaishi, ndio namba zinaongezeka pale.
Na umekuwa ukichukua hatua kadhaa wa kadha kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua na ukipongezwa hata kwa hatua alizochukua. Lakini kama hali inaendelea kuwa hivi, utachukua hatua gani kubwa? Unaweza ukafunga kabisa na kuzuia watu kutotoka nje?
Unajua tulipanga zile hatua, hata sasa tunaangalia na tutathmini ni hatua gani zaidi tutachukua, na tuko katika mahali ambayo tunaangalia kwa kimombo tunasema targeted lockdown, yani kufunga maeneo maalumu kwa sababu ya kuzuia hiyo ugonjwa usitoke uingie katika maeneo mengine. Na tumeona katika trend ambayo iliyoko sasa ni maeneo fulani ambaye kunatoka nambari mingi. So tunaangalia na tunaweza kusema kwamba maeneo haya yafungiwe, kama vile tulifungia watu wa Mombasa wasiende Kilifi, watu wa Kilifi wasije Mombasa na kwengineo. We can as well say watu wa kijiji hichi mukae hapo na tuangalie ni support gani serikali ya kitaifa, serikali yetu ya kaunti ya Mombasa ambayo mimi naongoza inaweza kupeleka huduma gani na tunaweza kusaidia watu namna gani wakiwa pale pale bila kutoka katika maeneo hayo.
Na pengine hicho Bwana Joho, watu ndio wana wasiwasi nacho kwamba ukiwafungia watapata wapi riziki zao, watakula nini? Wanakuwa na wasiwasi, mtawasaidia vipi?
Sasa hivi tangu wiki jana tumepeana chakula kwa familia zisizopungua 20,000, karibu 20,000 families. Tuko na chakula to feed 100,000 plus families. Target yetu ni kufeed familia 227,404. So tuko na mpango na tuna uwezo wa kukuletea support pale majumbani kwa. More particularly, kwanza tukianza kuangalia mambo ya targeted lockdown ni rahisi zaidi kwetu kwa sababu ni kijiji kimoja ambao unaweza ingia kwa usiku na ukaona ukapeana huduma zote kwa usiku mmoja. So when we get to that point, mimi nimesema pale awali tutafanya kwa hali yote ambayo tunaweza, hata kama serikali ya county is forced to redirect program zake zingine na kuangalia how do we cushion our people katika mtihani huu mgumu, we shall do so. Hatujipatii mipaka. Kama itabidi tuweke miradi fulani kando kwa sasa ili watu wetu waokoke, maisha yao yaokoke na warudi kuwa katika njia ya kisawasawa, tutafanya hayo. Tuko tayari.
Kwa nini tunakuwa wazito sana kwa maelekezo ambayo umetoa na hatua ambazo umechukua, lakini kama wananchi tunakuwa wazito sana kutekeleza, mathalan watu kusogeleana au kuvaa barakoa au kuamua tu kwenda pengine kufuturu pamoja? Kwa nini tunakuwa na uzito wa kutofuata maagizo?
Tabia zetu, unfortunately, tabia zetu za sisi hasusan watu wa kutoka maeneo ya pwani, tunakuwa na ukaidi fulani. Ndio maana tunarudia ujumbe kila siku, tunarudia ujumbe kwamba hii sio mazungumzo baada ya habari. Hii ni jambo la kikweli. Watu wanafariki, watu wanaumia, famili zinaumia. So watu lazima watambue ndani ya roho zao, ndani ya akili zao kwamba Iko uwezekano mkubwa wa kupata haya maradhi. Tulianza hapa watu wakielezwa kwamba Mwafrika hawezi kupata haya maradhi. Wengine wakasema chanja za joto zinapiga vita maradhi, kwa hivyo sisi hatuwezi pata. Yote hayo yamekuwa ni maneno ya upuuzi ambayo watu wameyaona sasa sio ukweli. Lakini kuna wengine mpaka leo katika akili zao wanaamini kwamba wao hawawezi pata haya maradhi. Haya maradhi yanaweza kupatwa na mtu yoyote, na hiyo ndio watu wanafaa waelewe kwamba sio mambo ya kawaida, yanaweza kufikia. In fact, yako milangoni kwetu, tunaweza kuyakaribisha ama tunaweza kuyafungia nje. Ndio mazungumzo ambaye watu wetu wanafaa waelewe. Largely, by the way, in the entire East Africa, East Africa yote mpaka tuwe na mawazo hayo kwamba tunaweza kupatwa na haya maradhi.
Na tukitizama hospitali zinazidiwa sana kutokana na ukosefu wa vifaa. Hapo Mombasa mnakabiliana vipi na changamoto hii?
Sisi twashukuru Mungu hatujazidiwa sisi. Sisi we are very well prepared kwa mambo ya hospitali. Tuko na hospitali za kutosha. Na twashukuru mpaka sasa hospitali ambazo tumezitengeneza hazijajaa to capacity. In fact, tuko 30% tu, na the good news is that wengine wanakuwa negative wametoka. So even the ICU capacity ambayo tumejenga hapa Mombasa, I think so far only two patients wamehitaji ventilator support ambaye wako been looked after. The rest of the cases in Mombasa is mild to moderate, ama moderate, mild to moderate ambayo we can look after very well. In another hospital ambayo tumefungua
Lakini vifaa vya nazungumzia vifaa vya kujikinga kwa waganga na madaktari, kwa sababu takwimu zile za KELIN zinaonyesha asilimia 93 ya
hospitali ya vitanda, vifaa ambavyo vina maarufu vinaitwa PPE tuko navyo kwa sasa, lakini kila mtu dunia nzima inamsikia anasumbuka kupata PPE. Lakini kitu cha kutupatia moyo, tunaona kwamba tayari kuna kampuni fulani ambaye they've been allowed ama wamepewa ruhusa ya kujenga, ya kutengeneza PPEs, which obviously will make it easier for us to access them. Tutazipata kwa wepesi na tutaweza kutumia kwa madaktari wetu. We've also tumekuwa na kesi ambaye madaktari wetu wameturn positive kwa sababu ya kuangalia wagonjwa. Yesterday we had two cases of our clinicians that have turned positive that we put to quarantine. So it has been a challenge, lakini sasa tuko na za kutosha at least for the next 15 days or so tuko na PPEs, and in the 15 days we're getting organized to get more supplies without a doubt.
Na Mombasa inategemea zaidi utalii, na utalii umeumia sana na janga hili la corona. Kitu gani kitafuata sasa hivi na pengine hata janga likiondoka?
Well, ni funzo kwetu kwamba tusiweke mayai yetu yote katika kikapu kimoja. Ni funzo kwamba tujifunze njia ya kuweza kupanua uchumi wetu. Kitu ambaye tunaona, sioni jimbo lolote ama mji wowote katika ulimwengu sahihi ambaye hailalamiki kiuchumi. So sisi tutajipanga namna ya kurudisha uchumi wetu haraka inavyowezekana, na tunaangalia kwamba iko haja ya kufanya program ya kustimulate upya uchumi. So the best way to do it ni kuangalia maeneo ambayo kuna greater potential. So tunasema special economic zones, manufacturing, enhanced port operations, ili watu wetu waweze kuja kupata mahali ambayo watafungua biashara na kimienendo mipya, na vile vile tukiangalia katika ushirikiano wetu na serikali ya kitaifa, how to rebrand Mombasa ili tuiuze Mombasa tena na nambari zake zirudi kama awali. But I can tell you for a fact, dunia nzima will work together kurudisha uchumi hali ilivyokuwa pale awali, na tutakuwa tu sawa Mungu akipenda.